Good evening, good evening guys. Natumaini mmeshinda salama salimini. Nami si jambo. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa uzima. Nikiwa maeneo ya Makindu nikielekea Nakuru. Guys, nataka leo niwaambie neno moja. Msihofu, ni jua tu, ni jua linajua, as you know, sasa majioni. Jua ina reflect sana kwa kioo za gari. So guys, nilikuwa nataka niwaambie kitu kimoja. Kuna neno la Bwana la Mwenyezi Mungu ambalo limenitia moyo sana, nikaona leo it's good to share together. Na hii ni neno ambalo ni nguvu iliyo katika maombi na ni nguvu iliyo katika kuamini. Wapendwa, nataka niwaambie kitu kimoja. Hebu kumbukeni wakati mtumishi wa Mungu Petro na Yohana walimpata kiwete kwenye malango ya hekalu. Kumbuka ya kwamba waliwaambia kitu gani? Walipofika kwenye malango ya hekalu wakapata kiwete yuko pale, waliweza kumwambia hatuna cha kukupa, hatuna uwezo wowote, lakini hatuna cha kukupa, na kwa jina la Yesu simama uende. Hilo ndio jibu ambalo walimpa, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kiwete akasimama na akatembea. Wapendwa, nataka niwaambie kitu kimoja. Mungu yupo katika kila jambo, na unapoona umefika mahali umeona ugumu na utata wa maisha, muite Mungu, mwambie Yesu msaidie. Muite Mungu, mwambie Baba, nipo hapa, nataka unisaidie Mungu wangu, kwa sababu katika kila jambo tunamtumaini Mwenyezi Mungu na Mungu hawezi kutuangusha kama wapendwa. Wapendwa, nataka niwaambie kitu kimoja. Ipo imani katika maombi, ipo imani katika kuamini Mwenyezi Mungu, ipo nguvu inayofanya kazi unapomwita Mungu wakati wowote. Guys, nataka niwaambie kitu kimoja. Mimi huwa na imagine, just imagine vile walifika kwenye mlango wa hekalu wakamkuta yule kiwete amekaa pale, amengojea kila siku, ye kazi yake kila siku ni kusubiri apewe msaada. Hana nguvu, hana uwezo na lolote, hakuna kitu anaweza jisaidia. Lakini wale wakamwambia, hatuna fedha wala dhahabu, hatuna fedha wala dhahabu ya kukupa, lakini kwa jina la Yesu simama uende. Wapendwa, wakati huu wa jioni nimekuja mahali hapa live ya kwa ili niweze kukushare hili neno na nyinyi. Jeep, nimesimamisha gari ili niweze kuwapa, yani tudokoe hili haya maneno wapendwa. Naamini ya kwamba kwa imani we can go far, tunaweza tukafika mbali. Naamini ya kwamba yupo Mungu mbinguni anayefanya miujiza, yupo Mungu mbinguni anayetenda kazi, yupo Mungu mbinguni anayesimama na wale wanaoonewa, yupo Mungu mbinguni anayesimama na wale wanasimama na watu wake. Wapendwa, naomba mjitie nguvu katika kila jambo na muamini Mungu yupo. Nataka niwaambie kitu kimoja wapendwa. Hiyo nguvu ambaye ilikuwa na Petro na Yohana, na wakajiamini kabisa, wakamwambia kiwete, hatuna cha kukupa, hatuna fedha wala dhahabu, lakini kwa jina la Yesu simama uende. Nataka nikwambie mtu uliye hapa ambaye umekufa moyo na maisha na unaona hauwezi kukafika mbali, nataka nikupe moyo nikwambie kwa jina la Yesu simama na uamini unaweza. Nakwambia, nataka niwaambie kitu kimoja wapendwa. Nguvu, jina la Mungu lina nguvu, jina la Yesu lina uwezo. Nataka niwaambie wapendwa, tusimame katika neno, tuamini Mwenyezi Mungu. Nataka niwatie moyo na niwaambie kitu kimoja wapendwa, katika nguvu inayofanya kazi ya Mwenyezi Mungu, mimi naamini ya kwamba Mungu yupo katika kila jambo, ataenda kumtendea kila mmoja wetu hapa. Nataka niwaambie kitu kimoja wapendwa, simameni na maombi, ombeni. Unapofikwa na jambo lolote la aina yoyote, simama na maombi, mwite Mungu ataitika. Mwite Bwana wa majeshi yupo kwa ajili yako, ataitika. Wapendwa, nataka niwaambie kitu kimoja, jambo moja nataka niwaambie. Just imagine hiyo nguvu iliyokuwa na Petro na Yohana kwa kumwambia kiwete, hatuna cha kukupa, lakini kwa jina la Yesu simama uende. Ni wangapi ambao wanaamini wanaweza wakafanya mambo kama hayo? Ni wangapi wapendwa? Kwa hivyo mimi yani my message yangu ya today, ya siku ya leo ilikuwa ni kwamba wapendwa, tuwe na imani ya kwamba tunaweza tukahamisha milima na ikahama, endapo tutakuwa na imani wapendwa. Tuamini Mwenyezi Mungu anaweza kufanya muujiza wakati wote, na Mungu ndiye mtenda miujiza na ndiye anaweza tusaidia sisi na maisha yetu. Ndugu zangu, nataka niwaambie kitu kimoja, tumwamini Mungu. Mimi naamini Mungu tu na ndiye huwa ananisaidia katika safari zangu kutoka Mombasa kwenda Nairobi ama sehemu nyingine. Najua Mungu ndiye ninayemwamini na Mungu ndiye anayenisaidia wapendwa. Unajua guys, niwaambie kitu. Huo yani hiyo ama hii ile neno la leo, kuna wimbo nataka niwaekee kidogo ambao tuliimba tukiwa yani ikiwa naimba kwa AIC Malaba. Huo wimbo nataka msikie hapo mahali, mpasikie na mpasikie kwa utulivu wapendwa. Na mtapenda sana na Mwenyezi Mungu atawabariki katika kila jambo wapendwa. Mimi naamini katika nguvu za Mungu, katika kila jambo linawezekana. Guys, mimi nataka niwaambie kitu kimoja. Nawapenda sana.
Na nataka nimsikize hapo mahali.
Petro na Yohana wakamkazia macho, wakasema, "Tutazame sisi." Akawatazama, hakutarajia kitu, lakini wao wakasema, "Hatuna fedha wala dhahabu, tulicho nacho ndicho tukupacho. Kwa jina la Yesu, simama uende." Lakini wao wakasema, "Hatuna fedha wala dhahabu, tulicho nacho ndicho tukupacho. Kwa jina la Yesu, simama uende."
Wapendwa, natumaini mmebarikiwa na hiyo sehemu. Nataka niwaambie kitu kimoja wapendwa. Unapofika mahali ukaona maisha yamekuwa magumu, muite Mungu. Amini Mungu anaweza wapendwa. Muamini Mwenyezi Mungu ndiye anaweza kufungua njia katika kila jambo na anaweza akatufikisha mbali. Nataka niwaambie kitu kimoja hapa ninapoenda kuanza safari yangu, ni kuendelea na safari. Katika kila jambo muamini Mungu. Yaani ekeni Mungu kama tegemeo la maisha yenu na mtafika mbali kwa uwezo wake. Mimi nataka niwaambie kitu kimoja wapendwa. Nawapenda sana na nawapenda sana. Najua maana huwa ninakuja mara kwa mara, tunakula chakula cha uzima pamoja sisi kwa pamoja, yani kwa pamoja kama one farm wapendwa. Nawapenda sana na nitazidi kuja sana nikiwa na neno lolote nzuri nakuja tunazungumza hapa na tuweze kumsifu ni nguvu za Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, nataka niwaambie shukrani kwa kufika subscribers 2000. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake, na pia nyinyi mnashika mkono, endeleeni kusubscribe na muweze endelee kushare hizi content zangu za mahubiri, na Mwenyezi Mungu awabariki sana, na wapenda wapendwa, na Mwenyezi Mungu awabariki na awalinde pamoja na familia zenu. Nawatakia jioni njema na weekend njema. May God bless you guys, nawapenda sana. Good day, be blessed. Weekend njema guys.